Karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu leo tarehe 15 ya mwezi wa 5. Na tafakari yetu tunaipata katika Injili ya Yohana sura ya 15 aya 26 na sura ya 16 ile aya ya 4. Yesu anaendelea kuwaimarisha wafuasi wake juu ya ujio wa Roho Mtakatifu, ambaye anasema huyo msaidizi ambaye yeye anampeleka kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli anatoka kwa Baba ataweza kuwa shuhuda wetu, ataweza kuwa shuhuda kwao na atawashuhudia, kwa maana tangia mwanzo amekuwa pamoja na wao. Na hilo neno la ushuhuda ambalo Roho Mtakatifu atawasaidia linaendana na kile ambacho kitawakuta hao wafuasi wake katika habari ya kuchukizwa na watu, kwamba Roho Mtakatifu akiwa juu yako utachukiwa na baadhi ya watu. Akasema mtachukizwa. Yesu anawaambia ukweli kabisa kwamba mtachukizwa. Nini? Roho wa kweli akiwa ndani mwako hawezi kukuruhusu kaingia katika mambo ya ajabu ajabu. Roho wa kweli akiwa ndani mwako anakuwa ni mwanga. Maneno yako yanakuwa ni mwanga. Maisha yako yanakuwa ni mwanga. Na mwanga na giza haviwezi kukaa pamoja hata mara moja. Wenzako wakitaka kufanya baadhi ya mambo mengine ya giza, kwako havitaingia, kwa sababu Roho wa kweli atakwambia hii si kweli, bali roho wa uongo ndio atakayeweza kuwatawala hawa. Kwa sababu wengi wanapenda uongo, na usisahau kabisa kwamba aliye baba wa uongo ni Shetani, na watu wengi wanapenda uongo kuliko kupenda ukweli. Hivyo basi wale wote ambao wanaoongozwa na Roho wa kweli watapata chuki. Kwa hiyo ukiona unachukiwa sana kwa sababu ya maisha ambayo uko nayo, utambue kwamba wale ambao ni watoto wa Lucifer, baba yao ambaye ni baba wa uongo, wanawachukia wale watoto ambao ni watoto wa Yesu, ambaye yeye alimwaga damu yake pale msalabani na akamtoa Roho wa kweli, Roho Mtakatifu ambaye ni msaidizi, aweze kuwaongoza. Kwa hiyo hiyo ndio shule. Unavyochukiwa popote pale, utambue kabisa kwamba unapambana na kizazi cha Lucifer na vile pia na kizazi kile cha Baba wa mbinguni. Anasema mtachukiwa, watawatenga na masinagogi, na anasema saa itakuja ambapo mtaanza kuuawa na kila anayewaua atadhani kama anamtolea Mwenyezi Mungu ibada. Ndio haya maajabu sana ambayo yanaonyesha kwamba ni akina nani ambao wanaongozwa na Roho wa kweli na ni nani ambao wanaongozwa na Roho Mtakatifu. Wale wote wanaoongozwa na Roho Mtakatifu, kazi yao wakimwona mtu ambaye hafai katika ule mzunguko wao, katika maisha yao, ni kumuua, ni kumtoa. Yaani hawaoni hata thamani ya yule mtu, wanamuona kama ni kitu, kama huyu ni mharibifu. Wako tayari kuweza kukuua kwa sababu ya vitu ambavyo uko navyo. Na hii ndio vita kubwa sana ambayo inaendelea mahali kote duniani, katika taasisi mbalimbali za kidini hadi katika taasisi za kiserikali na za kijamii. Wakimuona mtu ambaye haendani na wao ni kumuua, ni kumtoa. Wanadhani kama wakimtoa manake wanamfanyia Mwenyezi Mungu ibada. Na hii ni changamoto kubwa sana kwamba kuna wengine wako tayari kuweza kuua mtu kwa sababu wanamfanyia Mwenyezi Mungu ibada. Si habari za kweli. Huyo si Roho Mtakatifu, bali ni Roho Mtakatifu. Yesu anasema kwamba wakiwatendea mambo kama hayo, wakiwafanyia mambo kama hayo, amesema kwamba msihangaike. Kumbuka kwamba walishamfanyia Yesu mambo kama hayo wakizani kama wanamtolea Mwenyezi Mungu ibada, lakini yeye aliushinda ulimwengu. Roho Mtakatifu akupatie nguvu katika kila jambo unalokutana nalo. Usisahau kwamba yeye ni msaidizi wetu. Hivyo ukiamka, mwambie Roho Mtakatifu twende kazini pamoja. Roho Mtakatifu tupike pamoja. Roho Mtakatifu tusafiri pamoja. Yeye ni msaidizi wetu, hawezi kutuacha, na ndiye zawadi tuliyopewa na Mungu Baba. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.